Sisi tukaleta ule uhuni, si unajua kwamba masela kwamba haiwezekani bwana mlete unyonge dogo. Tukamstendia dogo wa Kisomali pale. Kumstendia kumbe wale washikaji walitusoma kwamba hawa Watanzania hapo wamemstendia Msomali. Kwa hiyo kesho yake asubuhi bwana balaa imeanza kwenye kugo. Watanzania wote ndani ya ile gari tulishushwa.
Ebo.
Tukaingizwa sehemu kuna tenti lile, yani kama hema, ni hema tenti, hema. Tukaingizwa kwenye hema pale. Pale ngozi ilivuka mzee wa kazi. Hofu ya kukataliwa ndio ikakata ule usiku.
Ikakata hiyo mwanangu tena mamboi.
Kwanza picha linaanza nikaingizwa kwenye maji ya moto kwanza.
Ah, usifanye hivyo ndugu yangu.
First time nafungua maji ya moto
Ah, akakupa kitaulo kidogo mwanangu, toa nani vumbi hiyo.
Yeah, kitaulo hicho hapo bwana boy iko kipya kabisa hicho hapo nini, nikaingia bafuni nini, nikafunguliwa maji yakasetiwa ya moto, nikaoga pale, nikaja nikapewa nguo za kubadilisha, nikatolewa dundo mwanangu la Nike pale, nikatia nikaona kweli nimeingia Unyamwezi.
Eh. Weka chombo hicho.
Kwanza tukaingia, kuna sehemu unanunua, kuna bucha unanunua kuku pale, kuna sehemu nje wanachoma pale, nikachukua kuku mzima boy pale akachoma, nikarudishwa geto. Nikaambiwa bana kwa kinyugani kidogo kuku mzima pale, na bwana boy hebu kwanza.
Mzima. Toa shavu kwanza mzee wa kazi yani.
Si unajua tena kiwanjani bwana.
Ukajisikiaje hivyo unamuona ndugu zako?
Nimeona washikaji nimejisikia furaha, lakini sasa kuna tukio likanitokea tena siku ile ile pale maskani bwana. Kuna mtu kabanwa, mambo ya harakati haya, mambo ya kazi nini. Mwana kabanwa, kaleta pira sasa kangoka bwana, kuja akanipointi mimi.
Aja.
Alafu mimi fresh ndo nimeingia sasa. Yule mshikaji anaulizwa bwana, hey, inakuwa hey, bwana yule kanipointi mimi, mimi nikaja nikang'oka.
Aja.
Da.
Mzee wa kazi yani dai bado.
Hiyo ndo nimeingia mzee wa kazi, nimeng'oka. Mambo akafunguka, nikawa mimi jina lishakuwa nafanya michezo yangu ya michezo inaenda, lakini da ndugu zetu bwana sio watu wazuri bwana.
Shakuwa.
Ya, yaani ukweli inabidi uongelee ukweli wa Tanzania bwana, tupendani, tunaishi maisha haya. Sikaanza firigisu sasa za wauni sasa, uni kumaindiana chini kwa chini, zile jealousy kwamba mtoto kaingia juzi kati afu design ni kama jina ni la blow, unajua bwana ukiwa kismati nika tunaleteana michongo tena wazee.
Na ukamu.
Ukifanya hivyo wazee wamekuibukia maskani, yani wewe njoo ingia, yani misala ile ambayo haina vichwa na miguu unachezana nao. Ya matukio yakaanzia hapo chafu yangu.
Bwana.
Mimi nilishapigwa risasi 3.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chenu pendwa, umeona bwana, cha Traveller BODA2BODA. Umeona bwana, kwa majina naitwa Emzona Classic, na leo niko kwenye kipindi chenu ambacho kinawaleta kwenu hapa, umeona bwana, wasanii au sio bwana, wanaharakati, watafutaji na wasafiri kutoka pande zote za Afrika, umeona bwana, na duniani in general. Leo niko na Brown Tz, au sio bwana, mimi nafahamu kwa jina la Brown Tz, mwanaharakati, mtafutaji, umeona bwana, na pia ni mwanamuziki, au sio bwana. Bwana Brown Tz, karibu sana kwenye studio zetu bwana.
Shukrani sana.
Ya,
Nashukuru sana kufika hapa leo kuwakilisha BODA2BODA.
nakubali. Najua kidogo niko busy kwa sababu wewe ni mtu mfanyabiashara, umeona bwana, up and down, najua nimekutrack kwa muda kidogo, umeona harakati ya, nakubali.
Na si unajua tena harakati.
Sasa Brown Tz, mimi nataka nijue, ukiacha yaani mtu akitaka kukuzungumzia Brown Tz, au sio bwana, labda unaweza ukaniambia labda Brown Tz imekuwaje mpaka ukaitwa Brown Tz, au una majina mengine ya kwako au inakuwaje?
Jina langu halisi ni Abdulazizi Abasi Juma, ila ili jina la Brown Tz lilikuja ni jina halisi ambalo sikuwa na njia ya kuliepukia. Nikiwa niko Bongo bado wanasema na muonekano kama Chris Brown, so walikuwa wakiniita Chris Brown, Chris Brown kila sehemu, jina ambalo nilikataaga, lakini unajua kitu kishakuwa na uhalisia hakuna njia ya kuepukia. So nikiwa Jozi nafikiri ni kwenye miaka ya 2011 ile ya kuna mtu mmoja aliniambia bana, unafanana sana na Chris Brown. So nikakaa nikafikiria kwamba wakati niko home, kila sehemu nilizokwenda mikoa ambayo nilikuwa nasafiri, ile jina walikuwa wananiita na nilikataa, lakini naona ni kama uhalisia ambao wamenivalisha. So sikuwa na jinsi, kabidi niangalie kitu kitakuwa unique ambacho nikijitambulisha itakuwa ni mimi. Kwa hiyo baada ya kukataa Chris Brown nikajiita Brown Tz, yani Brown Tanzania.
Ah, bwana sana Mungu tano kwanza. Nikaa safi sana mwanangu. Naona yani personality yako ni sio, yani kama mtu akikutana na wewe hivi kimtaani anaweza kusema ah, mchizi.
Umchizi ni Marekani au yani ndo Mnyamwezi wenyewe yani unaona umejitia rangi nyingi sana, tattoos nyingi sana yani.
Si unajua
Inakuwaje?
ya hii bwana, kiukweli mimi napenda tattoo nikiwa mdogo sana. Katika vitu ambavyo niliomba permission kwa mamangu ni tattoo. Nilimwambia marehemu mama tokea nikiwa mdogo, nikija ikitokea bahati sipo, kwa sababu mimi tokea nikiwa mdogo ndoto za kusafiri nilikuwa nazo. Yeah, nilikuwa nikiwaambia familia yangu kwamba bwana, mimi nimezaliwa Afrika lakini sitofia Afrika, yani na ndoto za kwenda kuishi Ulaya tokea nikiwa mdogo.
Okay.
So nilimuomba mamangu permission kwamba ikitokea sipo, tuko mbali, niruhusu kwamba tattoo ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Ya, ndio.
Au si? Naona Mnyamwezi da muonekano yani umekuwa tofauti kabisa, alafu yani umekaa kwenye game kabisa yani, umeona bwana.
Ya,
Sasa Brown Tz, mimi labda sawa, hiyo ilikuwa introduction, umeona bwana.
ndio,
Bwana Abdul Aziz, au sio bwana?
ndio,
Hiyo ndio naweza nikasema hiyo ni introduction yetu, umeona. Lakini sasa kwa mtu ambaye labda anakuona sasa hivi ulivyo na before, yani nataka nijue sababu gani imekufanya mpaka wewe umeamua kuja Afrika Kusini, umeona bwana, na mpaka harakati zimekuwaje, yani basic ilikuwaje wewe mpaka unatoka nyumbani unakuja Kaburu?
ndio,
Labda tuanzie huko nyuma alafu tuje mpaka sasa hivi.
ndio. Nikiwa nakuwa, kama nilivyoelezea katika intro, nilikuwa na ndoto za kusafiri kwenda Ulaya, zilikuwa ndoto zangu, lakini mwaka 2010 kuna michongo fulani nilikuwa naifanya kwa ajili nilipata opportunity ya kwenda Denmark.
Okay.
Wakati nahangaikia safari yangu ya Denmark, kila kitu nilikuwa nishaweka sawa. Hiyo nilikuwa niko Mwanza 2010 hiyo. Kufika Dar es Salaam, mtu ambaye alikuwa anahangaikia akaniletea story ambayo ilikuwa ndefu. Kwa hiyo tayari nilikuwa nishanuia kwamba nitoke. Wanasema Mungu kutoka mtume aliombea, basi ikabidi nipige kubwa kwamba bana, kama vipi, ngoja mimi niende zangu Kaburu nikaangalia upepo. Hiyo 2011 hiyo mwanzoni ndio ikabidi nikanyagie. Wakati natoka Tanga nikaja Dar, kufika Dar kuna mwamba mmoja nikakutana naye pale, akaniambia bana, mimi mwenyewe yuko katika harakati za kuelekea kama vipi nini tuondoke, lakini kule una mipango gani? Nikamwambia bana, mimi kule na ndugu yangu tulikuwa tunapiga piga na story nini. Akaniambia muda wote nikijisikia kama vipi mimi nikanyagie. Ah, basi fresh, hamna noma, poa poa, tukaanza safari hiyo. Tumetoka Dar es Salaam mpaka tunafika Harare pale Zimbabwe pale. Wakati nafika Zimbabwe pale, lakini mwana alishanitoa.
Sasa kabla hujaruka huko mbali sana, nataka nijue labda pale sasa process ilikuwaje, pasipoti na labda jamaa huyo alikuwa anakuja ambaye naye alikuwa anataka kuja, alikuwa naye ni mwenyeji wa safari au alikuwa ni mgeni?
Yeye alikuwa anaishi hapa kwa miaka kadhaa, ni mwenyeji.
Okay, ni mwenyeji.
Yaani tulihumiana ni kama wenyewe wanasema ilikuwa imepangwa iwe. Yeye alikuja Tanzania kwa ajili ya kutembea, wakati anataka kurudi na mimi ndio safari yangu ya kwenda Denmark imedunda, lakini hapo kumbuka kila kitu niko nacho, pasipoti, kidosho nini.
Uko nacho documents zote.
Kwa hiyo nikaamua tu kama vipi, ngoja nielekee zangu Kaburu tu, kutokana na tayari ishaingia stress ya.
Okay.
Kwa ngoja nichomoke na mshikaji nini. Lakini alishanipanga kwamba bwana, huko unakoelekea bwana, kuna vitu vingi inabidi ukubaliane navyo.
Yeah.
Wewe ambaye au umempigia simu wewe kwamba ndo naelekea, akakwambia uende muda wote, kuna changes zinaweza zikatokea, kukatana kupo. Kwa hiyo inabidi ubebe 50-50. Umejipangaje? Nikamwambia mimi bwana, kwenda kutafuta maisha, simfuati mshikaji. Ikitokea kama fresh fresh, kama sio fresh nitajua mbele kwa mbele.
Yeah.
Kweli tukachomoka nini mpaka Harare. Kufika Harare pale tunabadilisha gari, tulitoka na takwa zile ya
Sawa, okay. Na kipindi kile mlilipa kama kiasi gani?
nafikiri kwa laki kama na 10,000 hivi humo humo, 120,000 na laki na
Mimi nakumbuka nilipa 130,000 kitu kama hicho.
humo humo ya humo humo 2011 ilikuwa ndo charges zao ya. Tukifika Harare pale usiku kama saa 2 ndo tuliingia Harare pale, wakati namgusa mshikaji ndo tumesha change, tumetoka kwenye takwa tumeingia basi za Joburg zile, mwamba hapatikani.
Ah, bwana.
Hiyo sio mchezo mboi. Ya, stress zimeanza pale, baridi ile fulani, unyonge ishaingia muda na gari nilikwambia, nikamwambia kutokana na muda labda fresh sisi tuondoke.
Bwana. Sasa kabla hujapanda hizo gari za South Africa kumtafuta mchizi, yani mazingira kwamba ulivyotoka Tanzania pale kuingia labda Zambia, ulipitia Zambia afu ndio ukafika Zimbabwe.
Ndio Zambia ya
Sasa yani mazingira ya Zambia uliyaonaje na kulikuwa kuna changamoto gani labda njiani?
changamoto zipo, especially ukiwa ni first time, unakutana na picha linaanza kwanza pale boda ile ya Tanzania na Zambia na Konde.
Ndio. Na
Tulikuwa na janki mmoja wa Kisomali pale, yumo mle naye anatokea Kenya anakuja South Africa. Yaani kufika tu pale, yaani kama kuna watu walikuwa wamewasiliana na watu kwa kuna mtu, kwa sababu Wasomali pale boda anakuwa kama yani kama dhahabu vile.
yaani unamaindiwa kinoma noma.
Bwana, yani tunasimamisha gari tu, gari halijapoa, umekuja kumtoa yule dogo. Sasa sisi tukaleta ule uhuni, si unajua kwamba masela kwamba haiwezekani bwana mlete unyonge dogo. Tukamstendia dogo wa Kisomali pale. Kumstendia, kumbe wale washikaji walitusoma kwamba hawa Tanzania hapa wamemstendia Msomali. Kwa hiyo kesho yake asubuhi bwana, balaa imeanza kwenye kugonga. Picha linaanza, wale wote kule stendi, kesho yake asubuhi
Sasa yani kwamba mnamstandia kwamba pale pale
asiletee unyonge yule mtoto ya kutokana na wataka kumpukutisha wenyewe, wanasema yani kumchukulia kila kitu chake.
walikuwa wanamletea zipi? Na hao jamani walikuwa raia wa Bongo.
Watanzania wenzetu, wabongo zetu, hamna watu wa boda pale ambao wale wanafanya kazi na polisi wa boda, migration, ni watu ambao wanafanya shughuli zao ya.
Na mlikuwa nao kwenye gari au walikuwa mnakuta boda pale? Oh. Okay. Da kweli. Aha.
Sasa sisi tukaleta ile kumsimamia yule dogo kwamba bana asiletee unyonge, afu ni janki tu mdogo mdogo yani chalii kwamba yeye tukamstendia kutokana na alitumia dini kwamba Muislamu mwenzenu bana msiniache, na bidi sisi tukamstendia.
Au kama bwana Sharif.
Kumstendia sasa asubuhi yake sasa wale wametusoma, wakaenda wakaturipoti kwamba bana kuna watu wameingilia issue yetu. Kwa sisi wote wale ambao tulikuwa kwenye ile gari kwenye kugonga kwa mtihani mzee wa kazi.
Bwana, na mlikuwa kama watu wangapi?
Tulikuwa wabongo kama sikosei 8 9 hivi.
Bwana.
Tuletwa tabu mboni pale kwenye kugongea kwanza, tukatoa vikwazo kibao, mnaenda wapi, mnaenda kufanya nini hivi. Huku na huku kuna mambo mmoja mimi kutokana na ile usmati fulani ule usiku wa tabu isitokee, yule ndo akaja akaniwasha bwana, hapa nyinyi kunachoendelea 1 2 3 4 5, ikabidi tuwapoze kwa chaka kadhaa hivi ambao kibongobongo kama shilingi 20,000 hivi pale ndo tukagongea.
Okay. Wakawagongea. Bwana, sio mchezo.
Tukaanza sasa ya
Aha. Kwa hiyo mkaingia zenu sasa nani hapo Chirundu?
upande wa Chirundu ule.
Aha.
Kufika Chirundu pale napo tena utata tena ukaanza tena pale, oh sijui ulikwenda ikawa unajua tabu tabu tu zile, kwa sababu wakiangalia passport wanaona ni fresh, yani passport bado mpya haijatoka.
Haijatoka.
Kwa hiyo kila ukiingia kwenye boda kuna passport haina mihuri, na maana wewe ndio first time ya. Na experience pia, appearance ule muonekano ule kwamba alafu bado na sura kitoto, alafu na kuna ule uoga ya safari, unajua ule ukuta migration pale polisi vitenga kule.
Kiona hapo kipindi hicho labda Mnyamwezi una matatu matatu nini? Uko clean unakuwa hujui cha kuongea.
Ya ukitetemeka kidogo anatake advantage kwamba hii ndio nafasi hapa hapa.
Bwana, mtu ambie safiri pale bwana, kwa mtu yote ambaye anasafiri umeona bwana, advantage hizo watu wanachukua sana advantage kwenye akikuona kama hivyo unatetemeka tetemeka, ujielewi elewi. Kwa hiyo msimamo na confidence inasaidia sana kwenye safari, umeona bwana. La sivyo lazima wakuchukua kutoa hela nyingi, au ikiwezekana wanaweza wasikugongea, na mwisho wa siku kama unasafiri na basi likakuacha, au sio bwana? Kwa hiyo hiyo chukua hiyo kama wewe ni msafiri na kama kweli una nia ya safari, hivyo ndio vitu ambavyo lazima ujue kama utakutana navyo. Brown Tz.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mzee wa kazi pale ikawaje sasa baada ya kumalizana na Chirundu, au Chirundu mkamalizana nao vipi nao?
Chirundu tulipoza pale, nafikiri tulikuwa na randi pale, tulikuwa tumesha change hela pale, tuna randi na kama unavyojua ukishatoka boda ya Tanzania shilingi haitumiki tena. Kwa hiyo kama una shilingi pale inabidi ubanke au ibadilishe pale pale kwa ajili ya kwenda na safari.
Yaani kubanka inabidi ufanye manunuzi ya kitu chochote ili ile hela iishe tu.
Manunuzi, maji, vyakula vya njiani, ile hela iisha.
Okay.
Kwa hiyo tulipofika pale wakataka walituambia $50, tukaambia si hizo hela hatuna, tukagawa randi 100 100 pale. Wakatugongea upande wa Chirundu pale pale bwana wana tabu sana pale.
Chirundu noma.
Ya pale bwana, kwa msafiri yoyote yule ambaye bwana ana nia ya safari, yani sehemu ambayo ina tabu kutoka Tanzania mpaka kuja ukifika South Africa, Chirundu ni sehemu ya kupaangalia sana, aidha unatoka au unaingia.
Unaingia. Manyani nyani yale vipi?
Wale kama kawaida yao. Wale ndio wanakukaribisha, unaona naikaribia karibia South ukiwaona wale wazee wa mokoto tunaitaga, unakuta
Nyani yani in short, kama kwa mfano mtu anasafiri sasa akifika Chirundu pale, kitu gani ambacho inabidi awe nacho makini sana?
Confidence ni kitu kinachotakiwa sana, kujiamini pakubwa sana, sababu wale wanakuangalia usoni wakati umepeleka pasipoti kugonga, cha kwanza na immigration anakutisha na kuangalia na macho makali sana, alafu na maswali yale ya kizushi, unakwenda kwa nani, unakwenda kufanya nini, utachukua muda gani? Sasa maelezo yakiwa mengi, anajua kabisa huyu mtata hapo anatake advantage ya. Kwa hiyo pale mimi nakwenda visitors, nifanya biashara, watakuuliza kwamba dokumenti za biashara ziko wapi na nini, na kwa mimi nakwenda kumtembelea ndugu yangu tu.
One time address yake, namba za simu, kwamba bana mimi naongea naye tu kwenye simu na ananipa maelekezo. Kwa hiyo kama unataka kuongea naye simu hapo unaweza kumpigia, basi anagonga na unakuwa ni experience ya vitu kama hivyo
Unaweza kumpigia. Okay. Kwa hiyo mwanangu, ukiwa na dongo jipya ina maana kwamba kuna kidogo challenge unakuwa wanajua huyu kashasafiri au huyu bado.
kubwa sana. Ya, wanajua kama ulishasafiri au bado kutokana na maelezo ya, na pia na muonekano wako vile.
Unavyojieleza wewe.
Kwa mfano kama mimi sasa hivi nikisema niondoke nyumbani wakati narudi hawezi kuleta tabu, unajua kabisa huyu Mnyamwezi kashaishi sana.
Hili Nyamwezi.
Huyu mtata anaweza kazingua muda wote ya.
Kweli kabisa. Okay, so tuendelee sasa kwamba uko mbele sasa ikawaje labda?
Ndio basi baada ya kugonga pale tukaianza safari ya kuelekea Zimbabwe sasa, kutoka Zambia pale boda tukaingia upande wa Zimbabwe. Wakati tunaingia kwenye gari tu baada ya kugonga, mshikaji wangu ananiambia bwana mcheki muuni kwamba tunaelekea, nikamwambia fresh. Nikampigia kwa mshikaji akapokea, bwana vipi? Nikamwambia bwana tumegonga Chirundu hapa boda ya pili hapa. Ah, mwanangu usiwe na wasiwasi.
Wewe njoo bwana.
Yani wewe njoo ukifika Jozi mimi niguse hapo nafikiri Jozi kila ilivyo mtaingia jioni au usiku, ila kama itabahatika mkiingia mapema inabidi nikuelekeze ukate tiketi. Mimi nilikuwa naelekea Cape Town, uje Cape one time basi hamna noma boy fresh.
Town mwanangu.
Ya kweli ya safari imeendelea, tunafika Harare kama nilivyoelezea first, nilijump. Tulipofika Harare pale picha linaanza, mshikaji simu haipatikani. Mida saa 2 usiku mshikaji akaniambia nilikwambia, nikamwambia basi tusiingie stress sana kutokana na mimi nilishavikubali hivi vitu vyote kwamba chochote kitakachotokea nitakipokea, sababu nakwenda kutafuta maisha. Okay, poa. Tukaingia kwenye gari pale, nafikiri boda tulifika asubuhi alfajiri ile mida saa 10, saa 11 upande wa South Africa, Beitbridge pale.
Beit Bridge. Mazingira pale ukaonaje ni kwamba ulivyokuwa unaingia?
Mazingira pale bana, uongo sio siri, anatishia kidogo, maana ukishafika Beitbridge unakutana na polisi wengi mno. Mshikaji anakuambia bana, hapa ndo South Africa, mbona kule huko kwa unakutaka ndo hapa sasa. Dai bwana, mbona sio poa.
Mataa nini afu mazingira masenyenge.
Sio mchezo mshikaji, unaangalia masenyenge senyenge, alafu ukiangalia mazingira Bongo hatujawahi kukutana na vitu kama vile geti lile la pale, nikaona yes hapa kweli, alafu na kibaridi kile, sisi tumeingia winter time nakumbuka.
Kama mwezi gani ilikuwa?
Yeah. Kwa kwenye mwezi wa 4 hivi ya umo wa 4 wa 5 baridi ndio inachanganya changanya kimtindo ya.
Wanne watano.
Yaani unatetemeka ile, mshikaji anakuambia ndo ushaingia hapa bwana, maisha yetu ndo hivi.
Sio poa. Ushaingia mzee wa kazi.
Kwa hiyo pale fresh tukaingia pale, mshikaji yeye kutokana na ni mwenyeji alikuwa na East London kwa muda mrefu, alikuwa na shida na hela kidogo, akaingia kwenye ATM machine pale akadraw hela, tukaelekea kwenye line ya kugonga pale. Kweli pale tukagongewa mavumba. Kipindi cha zamani alikuwa hana maswali mengi, pasipoti za kijani zile miezi mitatu mitatu tukapewa pale.
Unagongewa tu.
Basi upande wa pili tukaanza safari. Saa 1:30, saa 2 kasoro tuko Johannesburg pale.
Yaani sasa mlivyotoka Beitbridge pale mazingira ya Beit, yani pale Messina yalikuwaje? Maana kama unasema 2011 ina maana kwamba kombe la dunia
Limetoka kuisha
limetoka kuisha yani, alafu ndo nyie ndo mnaingia. Na kipindi ambacho mmeingia kipindi cha winter, au sio bwana?
ndio.
Sasa baada ya kutoka pale Beitbridge mazingira yale ulionaje pale Messina, kwa sababu si kijiji cha kwanza pale Messina?
Yeah, Messina ndio. Kutokana na muda ambao uliingia sio muda mrefu, kumbuke kombe la dunia ndio lilifanyika South Africa. So kulikuwa bado sauzi ya moto moto kwa wageni wanaingia, kwa sababu polisi walikuwa bado ni wengi sana mitaani kwa ajili ya kuendelea kulinda usalama ambao ulitoka kwenye kombe la dunia. So baada ya kutoka tu boda kijiji cha kwanza kile Messina, nafikiri tumeendesha kama dereva ameendesha kama dakika 10 15, tukakutana na road block.
Yeah. Okay.
Kutana na road block pale, polisi waliingia ndani pale wakaangalia angalia pale. Sasa sijajua ni kitu gani kili happen, lakini Watanzania wote ndani ya ile gari tulishushwa, tukaingizwa sehemu kuna tenti lile, yani kama hema, ni hema, tenti hema, tukaingizwa kwenye hema pale.
Ebo.
Pale ngozi ilivuka mzee wa kazi, sijajua kuna nini kilitokea.
Au usifanye hivyo ndugu yangu.
Ya
Wakavua nguo, wakavua nguo.
tulisachiwa sana pale muda mrefu, yani gari ilikaa kama dakika 20.
Ebo.
Ni Watanzania peke yetu ndo tulipigwa search kubwa sana pale.
Na labda kutaka kujua mlichukua usafiri gani pale? Yaani kutoka wale mlipanda basi la kampuni gani? Kama unakumbuka. Kuna basi basi, Kipesa, City to City.
Sikumbuki vizuri, lakini nafikiri city to city, nafikiri kitu kama city to city, kitu kama hicho, ndio gari ambayo tulipata nafasi ya.
Oh. Okay.
Tulikuwa Tanzania kama 15 pale, kwa sababu ukumbuke tulikotoka tuliongezeka, tukaongezeka na wengine ndani ya gari ya.
Nyinyi mlikuwa kama 9 kule, afu kuna wengine wakaongezeka.
Tulikuwa kama 15 pale, tulisachiwa sana kwa muda mrefu sana pale. Sijajua nini kilisababisha, lakini ya tulisachiwa kwa muda mrefu pale na vitisho vitisho vingi pale, kagua kagua sana passport, lakini hakuna mtu aliyebaki. Safari iliendelea. Ya nilikuwa na hofu kubwa sana moyoni kwa sababu hivyo vitu vyote kipindi nikiwa Tanzania havikuwahi kunitokea. Yaani mimi na polisi nawaonaga tu wale wanapita pale.
Na sana sana ulivyokuwa unahisi kutokana na hiyo suspect, yani hiyo suspicion walikuwa wanafanya wewe mwenyewe wa Tanzania, ulikuwa unahisi labda ulikuwa unatafuta kitu gani?
Nafikiri utakuwa labda kuna tukio ambalo lilitokea ambalo lilikuwa lina sababu ya Mtanzania, kwa hiyo Watanzania wote wakawa wako suspicious. Nafikiri sikuwa na uhakika ni kitu gani
Okay. Lakini kwa pale kung'oka, yani kukamatwa mtu.
hakuna mtu aliyopata tatizo pale, lakini tulisachiwa kwa muda mrefu sana,
Okay. Aha. Kama kwa hiyo baada kama masaa mangapi mkaachiwa au ikawa?
kama dakika 20, nusu saa nzima hivi nafikiri.
Bwana.
Tukaingia pale ndani ya gari. Wakati tunaingia pale, mshikaji ananiambia ndo Sauzi hiyo boy, hivi vitu vyote vichukulie, utakutana navyo sana, ya utakutana navyo sana.
Sana.
Basi safari ikaendelea pale, saa 1, saa 1:30 tuliingia nanio, tukaingia Johannesburg pale usiku.
Kaingia Joburg. Mazingira kwanza, najua kabla ya kufika Johannesburg lazima upite Pretoria.
Ya tulipitia kote.
Ulivyoona ni barabara, miundombinu ilivyokuwepo, ulikuwa unaona nini na ulikuwa unapata hope gani kwenye moyo wako? Yaani ulikuwa unapoenda kukoje?
Ya South Africa ya kipindi kile tofauti na muda ambao nimeishi sasa hivi. Kiukweli nilikuwa na feel niko Ulaya. Tunasema South Africa ni Ulaya. Hiyo nilikuwa na feel yes, niko South, yani sehemu ambayo katika maisha yangu sijawahi kuona. Ilikuwa ni first time, ma highway yale, mabarabara makubwa, mazingira. Kiukweli nchi ilikuwa imetengenezeka zamani tofauti na sasa hivi. Kulikuwa kuzuri, mazingira mazuri sana, yani kuna hope fulani ilikuwa imeniingia moyoni kwamba yes, mimi niko tofauti na nilikotoka, ndio tofauti na Bongo ya.
Kiwanjani. Ah, bwana msafiri, TRAVELLER BODA2BODA ndo kama unavyomsikia Mnyamwezi ndo anaingia afu anaona nchi inawaka, nchi ya moto, nchi ya baridi, au sio? Ya bwana, ha? Kwa sasa mkaja ukaingia Pretoria pale, mazingira ya Pretoria ukaonaje?
Ya Pretoria pale nilivyoingia Pretoria nikaona yes, niko South Africa, sababu Pretoria da ule mji umetengenezeka boy, pazuri sana, majengo makubwa nini na vitu kama vile da, kaona yes. Nilikuwa natamani sana ningekuwa na simu kubwa nichukue picha zile za kumbukumbu bwana, da sio mchezo kila kitu afu ilikuwa na ndo kijioni jioni kinaanza kuingia ingia sasa, ile mitataa barabarani ile, si unajua ile kibongo bongo hatujaonana nayo.
Barabara zimenyooka mzee wa kazi. Hapanukinuki, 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 madampo madampo.
Ai boy, yani kuko kuzuri, safi, kila kitu kiko clean. Ndio.
Ya, kwa hiyo sasa kwa mzee unakuja mdogo mdogo ukaingia zako Johannesburg. Muoni sasa inakuwaje? Unampigia simu?
Ukumbuke hapa nina stress kichwani, mwamba kashazima simu haipatikani, pamoja na yote najifariji nayo, lakini bado nina stress kubwa sana kwamba nakwenda kuanzaje na inakuwa vipi, kwa sababu mwamba simu ndo haipatikani kabisa. Ujue kila nikijaribu anaongea mwanamke wa kizungu yani alafu sielewi kitu mwe muda huo stress kama zote ujue kwamba ni ndio nishakataliwa alafu nishaambiwa, lakini ile poa tutajua tukifika, na ndo alivyoniambia mshikaji ambaye nimeongozana naye kwamba tutajua tukifika.
Bwana, noma sana.
Kwa hiyo tumeshuka, wakati tumeshuka tumetembea, kuna mitaa fulani pale ndo wanapaita MTN sasa pale tukakutana na maomboi ambao nawajua, tumecheza wote.
Mtihani.
Ya, kuna brother mmoja ni mkubwa lakini tumekuwa pamoja. Yule brother ndo ikabidi jamaa ongee naye, bwana mdogo wake mshikaji huyu bwana, tumeingia hapa na kila kitu bwana, alisema kuna mtu alikuwa anampigia simu bwana, ndo alikuwa mpokee kamzingua mpaka sasa hivi. Nilikuwa naomba kama vipi alale, asubuhi tukiamka tutajua kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa mpaka magetoni. Kwa magetoni nikakutana na watoto kama wanne ambao nimecheza nao mpira mtaani Tanga hiyo, nimecheza nao mpira.
Bwana Tanga hii. Bwana.
Kwa hiyo pale sasa hofu ya kukataliwa ndio ikakata ule usiku.
Ikakata hiyo tena mamboi.
Kwanza picha linaanza, nikaingizwa kwenye maji ya moto kwanza.
Ah, usifanye hivyo ndugu yangu.
First time nafungua maji ya moto
Akakupa kitaulo kidogo mwanangu, toa toa nani vumbi hiyo.
yeah, kitaulo hicho hapo bwana, boy iko kipya kabisa hicho hapo nini, nikaingia bafuni nini, nikafunguliwa maji yakasetiwa ya moto, nikaoga pale, nikaja nikapewa nguo za kubadilisha, nikatolewa dundo mwanangu la Nike pale, nikatia nikaona yes, kweli nimeingia Unyamwezini.
Weka chombo hicho.
Nikamwambia bwana, twende kwanza tukachukua chakula kwanza, tukaingia kuna sehemu unanunua, kuna bucha unanunua kuku pale, kuna sehemu nje wanachoma pale, nikachukua kuku mzima mboi pale akachoma, nikarudishwa geto. Nikamwambia bwana, kwa kinyumbani kidogo, kuku mzima pale, na bwana mboi, hebu kwanza.
Mzima. Toa shavu kwanza mzee wa kazi yani.
Si unajua tena kiwanjani bwana, wauni wanazingatia fresh nimeingia, afu Mimi mtaani nilikuwa na muonekano fulani kama kibrazameni hivi, mtu ambaye nimekuwa katika mazingira sio kujichanganya changanya sana.
Haki zingatia.
Kwa hiyo wauni wakawa wamepata hope kuniona kiwanjani kwamba da kakaza kaingia mboi.
Eh. Kaza.
Kwa kila mtu ana shauku. Basi poa, pale nimekula, nimepumzika, tunapiga story na washikaji. Kuna mwanangu mmoja yuko sehemu moja anapeta Mayfair hapa hapa Johannesburg, akapigiwa simu. Bwana mwanao kaingia hapa bwana, kaingia hebu mpe simu kweli. Nikaongea naye mshikaji, bwana vipi, kwa hiyo plani vipi? Ndio nikamuelezea mkasa wote ulivyokuwa. Akaniambia bwana usimaindi kama vipi, inabidi kesho asubuhi tutaongea na mshikaji akulete Mayfair maskani, usiende kokote, hata kama atapokea simu muni, njoo sisi tutavimba hapa, si wenyewe tumefurahi.
Mm. Mkatae kabisa ni
Hapo niko na mtu fulani, akamtajia tena mwana ambao tumesoma darasa moja tu, wale wawili na mimi watatu.
aja.
Kwa hiyo wauni wakawa wamefeel ile kampani yangu nisiende kepu, mimi nitulie pale.
Mm.
Kweli nikalala pale asubuhi nini, nikaamka kikatoka kitu cha chai na mayai pale nini, akagongwa ya kutosha.
Akakuwekea sita kabisa michezo.
Ah, wewe sio sauzi. Kweli pale asubuhi nini nikaletwa maskani. Picha linaanza hilo sasa. Hapo nafika maskani pale, kibegi changu nilikuwa na kijibegi tu kina jaketi kikachukuliwa kikawekwa dukani pale nini fresh bwana boy, michongo ya chai nikamwambia mimi nishagonga. Tukatulia basi, tutulie maskani, jioni tutajua utapindua wapi na maisha yaendelee, ndio ushaingia na nini fresh yani da bwana mboi.
Kwa pale ukajisikiaje unamuona ndugu zako?
Nimeona washikaji nimejisikia furaha, lakini sasa kuna tukio likanitokea tena siku ile ile pale maskani bwana. Kuna mtu kabanwa, mambo ya harakati haya, kwenye mambo ya kazi nini.
Mm. Mm.
Mwana kabanwa, kaleta pira sasa kangoka bwana, kuja kanipointi mimi.
Aja.
Alafu mimi fresh ndo nimeingia sasa. Yule mshikaji anaulizwa bwana, hey, inakuwa hey, bwana yule kanipointi mimi, mimi nikaja nikangoka.
Aja.
Da.
Hizo kazi yani ibada.
Hiyo ndo nimeingia mzee wa kazi, nimeng'oka. Nimekuja nimepigwa pingu nini pale, nimeingizwa kwenye kigari. Yule mwamba anaulizwa fresh, yani ina maana ndo kwa hiyo maskani ndo siku ya kwanza nimeingia jana usiku ndo South Africa, kesho yake mchana sasa mida saa 8 ndo nimekuja nimeng'oka.
Yaani hiyo ndo kama siku ya pili tuseme. Mm, mm. Eh bwana.
Pale ikabidi mwana mmoja kule ajitoe mwanga kuja kuelezea wazee wa kazi, bwana huyu mtu fresh hajui chochote ni yule mwana naye ikabidi ambiwe sasa wewe ingia tu utatuelezea vizuri kwa sababu kampointi huyu ina maana huyu ndo anamjua nini fresh.
Sasa hivi
Kweli mwanangu kigari kimeondoka mpaka kituoni da. Nimeanza kukumbuka bongo sasa kwamba nimefuata nini sasa maisha haya, mikasa imeanza mbui. Fresh mwanangu anambia mwanangu mavumba, yani umeingia leo alafu umeng'oka, wewe utapiga hela nchi mbovu.
mabaharia sio watu wazuri.
Ah, mabaria haya sio watu mboi. Kweli mpaka kituoni, kufika pale kituoni wale wananiuliza uliza nini maswali yao nini, mimi siwaelewi, mwana ndo ananielekeza.
Aha.
Ah, nimeeleza basi kuangalia pasipoti wale kweli nimeingia jana.
Mm.
Kweli pale fresh basi kaitwa simu kule kwa uni, kuitwa simu akaleta 500 pale tukachai sana tukaachiwa.
Mm.
Mimi na mwanangu tukaanza kutembea kutoka kituoni mpaka maskani nini pale Brixton kule chini ya kumbuka Mayfair vituo ni viwili Johannesburg na Brixton.
Ilikuwa kituo gani? Christine. Ah, okay. Karibu na
Kwa hiyo walikuwa wazee wa Brixton wale.
Christine. Mm.
Kwa hiyo nikarudi maskani pale polepole nyingi, mshikaji bwana ndio mavumba bwana nini fresh pale tukasikilizia nini mida fulani jua kinazama hivi. Kuna mshikaji mmoja mbongo ana kindau pale, ndio kwa baba namsaidia mshikaji kufunga funga. Wakati namsaidia mshikaji kupaki paki sigara sigara na ndau ndau, mbona kweli mavumba kweli, mimi nimekuta randi 3500.
Ndio yake ile. Ah.
Sijui zile hela mimi nimeona zimeangusha zimekunjika kunjika, mimi nikazipigilia nini pap kazibanisha. Mwenyeji wangu kachukua kanipeleka loji nini, kuna sehemu watu wanalala alipa shilingi 20, akanilipia akaniambia bwana hapa msosi hapa nini, wewe pindua asubuhi tutajua itakavyokuwa kwa sababu wewe ndio umeingia na kila kitu nini fresh poa. Kweli nikalala pale asubuhi, nikaamka pale nikaenda nikaoga fresh, mwamba akanifuata tukaelekea zetu maskani, akaani kwa muda fulani ndio maisha yanaelekea hivyo hivyo kama miezi mitatu hivi, yani nipo maskani nacheza kipande cha maskani, naenda kulala shelter randi 20 kwa siku.
Kwa hiyo unakuja maskani unaenda kule kulipa pia wanaita shelter ile. Ya unalipa randi 20.
Sasa pale mimi wananiambia bwana mboyo wewe ndio umeingia hapa nini harakati inabidi upoe hapa usome mchezo kwanza ya kama miezi mitatu mboyo, mimi kazi yangu natumwa mandazi na maharage.
Okay. Yeah.
Kachukua mandazi nazingatia asubuhi na kuna kettle ile ya kuchemshia chai.
Mm.
Mimi nikitoka kule na goli yote ile nini kwenye vikombe una nazingatia tunagonga mchana na rushwa, lakini sichukulii unyonge, nasoma michezo nini fresh ya.
Mm.
Fresh kweli mpaka ikaja katokea nini pale nishaanza kueleweka eleweka sasa watu wananisoma bwana Azizi bwana ukoo wake fulani yule bwana.
Kujua
Kweli fresh ya. Na mimi mwenyewe nikosoma mchezo na nini pale nikaanza kuingia katika harakati zangu za mtaani nini maisha yanaelekea.
wanaenda.
Kweli mwanangu, Mungu sio Asmani boy, mambo akafunguka, nikawa mimi jina lishakuwa nafanya michezo yangu ya michezo inaenda, lakini da ndugu zetu bwana sio watu wazuri bwana.
Shakuwa.
Yaani ukweli inabidi uongelee ukweli wa Tanzania bwana, tupendani, tunaishi maisha haya. Sikaanza firigisu sasa za wauni, sasa uni kumaindiana chini kwa chini, zile jealousy kwamba mtoto kaingia juzi kati afu ni kama jina ni la bro, unajua bwana ukiwa kismati nika tunaleteana michongo tena wazee.
Na utamu.
Ukifanya hivyo wazee wamekubukia maskani, yani wewe njoo ingia, yani misala ile ambayo haina vichwa na miguu unachezana nao. Ya matukio yakaanzia hapo chafu yangu.
Bwana.
Mimi nilishapigwa risasi tatu ujue.
Au sifanye
Lakini sikuingia mwilini, afu ilikuwa ni mchongo. Si unajua bana, nimetoka maskani jioni naelekea zangu mtaani.
yaani watu tu.
Nimeshuka kwenye taxi, kuna sehemu naelekea, nimeshuka kwenye roboti ndio naelekea mtaani nyumbani. Kuna kigari kinatotoa kirangi rangi, wale wanaita kaladi wale wako watatu wamesimamisha gari. Mmoja akamwambia mwenzake ndo huyu, yani yule alimwambia ndo huyu tu, nikasikia magazini ile imepandishwa. Si unajua kutokana na michezo tunayocheza cheza, bunduki ikiwa inakokiwa unaijua huyu anakoki bunduki hii fake original. Kwa hiyo kusikia chuma tu mimi nikajua hapa leo nishapoteza maisha.